Kutembelea banda la TRA ambalo litaendelea kuzunguka na mwenge huu katika kila halmashauri. Katika halmashauri zote ambazo mwenge utalala, basi TRA itakuwa na banda ambalo litaendelea kutumika kutoa elimu kwa walipa kodi na wananchi kwa ujumla. Ndugu mtangazaji, kama unavyofahamu, ujumbe wa mwenge wa mwaka huu ni kutunza mazingira, kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kujenga taifa endelevu. Lakini vile vile mwenge kama ulivyo kila mwaka, kila unakopita unazindua miradi mingi ya maendeleo. Sasa miradi hii ya maendeleo ina uhusiano gani na kodi? Ndio jambo kubwa ambalo Watanzania wanatakiwa wafahamu kwamba miradi ya maendeleo inahitaji kutimizwa kwa kutumia fedha, na fedha hizi zinatokana na makusanyo ya kodi. Ndio maana tukasema kwamba tusiache upande mmoja mwenge ukawa na ujumbe wa kuzindua miradi tu, bali uende na upande wa pili wa kuhamasisha wananchi na walipa kodi wetu walipe kodi tuweze kugharamia hii miradi.
Na moja kwa moja nimetembelea kwenye banda la TRA kuja kujifunza na kuangalia mambo yanayoendelea huko, na nimegundua mengi. Kulipa kodi ni wajibu wetu. Kodi ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa yetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi wananchi wote tunaofanya biashara mbalimbali kulipa kodi. Tunaposikia madaraja yanajengwa, barabara zinajengwa, zahanati zinajengwa, mashule yanajengwa, ni kwa ajili ya kodi zetu. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi walipe kodi. Kodi ni maendeleo. Vile vile kitu kikubwa kingine nilichogundua, wananchi wanahitajiwa kupatiwa elimu namna ya kulipa kodi. Wengi wanakwepa wakiwa na hofu kuwa ni changamoto, lakini ni wajibu wa TRA kuwapatia wananchi elimu. Wito wangu kwa wananchi wasikwepe kulipa kodi. Wanapokuwa na changamoto mbalimbali wafike kwenye ofisi za TRA ili waweze kupata maelezo zaidi. Wangu waliofika kwenye tukio hili la uzinduzi wa Mwenge, ninawaomba wafike kwenye banda la TRA ili waje kupata elimu ya jinsi ya kuweza kulipa kodi.
Kwa hii viongozi wa TRA mkoa wa Kilimanjaro kwa kuliona hili niwapongeze kwanza, kwa sababu moja, wameona kwamba ile ofisi watu wengi wakienda pale wanafikiri wanapewa kodi kubwa, lakini hapa elimu inayotolewa kwa kweli ni elimu nzuri. Wewe mlipa kodi utajua utalipaje. Mimi nitoe rai kwa Watanzania hususan mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu wenzetu TRA, uongozi mzima wa TRA Moshi Kilimanjaro wamekubali kuwafikia wananchi. Lengo ni kutoa elimu kwanza kabla ya kodi. Basi mimi niombe Watanzania wenzangu tufike katika maeneo haya ili tupate elimu ni jinsi gani utakadiriwa kodi na ukalipe. Tunafahamu kwamba miradi Mwenge unazindua miradi mingi sana leo, na paka Mwenge umalizike umezindua miradi mingi. Hii miradi inahitaji fedha. Kwa hiyo kodi yako wewe mwananchi ndio maendeleo yako wewe. Kwa hiyo fika katika eneo hili wewe mfanyabiashara, hata kama hujaanza biashara unapewa jinsi ya kutatua biashara yako. Kwa hiyo mila yangu katika nafasi ya Mwenge ni wa kwanza, kama nilivyosema, niwapongeze TRA mkoa wa Kilimanjaro kuona kuna umuhimu wa kuweka banda hapa na watu wengi kuwafikia. Lakini pia Watanzania ni waombe wafike kwenye banda hili. Banda hili kuna watu wamebobea, watakupa elimu na ukiona shida watakuhamishia makao makuu ambayo ni hapa Kilimanjaro. Tulipe kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.